Msimu unaofuata kunako Ligi ya Mabingwa Africa tunawakilishwa na wawakilishi wawili watani wa jadi Simba na Yanga wakituwakilisha humo, na tayari ratiba imeshakwisha kutoka. Hatua ya kwanza naanza Young Africans dhidi ya Asa FC kutokea Djibouti, huku Simba akianzia hatua ya pili na akimsubiri mshindi kati ya African Stars kutokea Namibia dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Liweke hilo kando, kuna mabadiliko mengi ya kanuni hapa ambayo wengi wanatamani kufahamu na kupata ufafanuzi wake. Ukifungwa kwenye hatua ya kwanza na ya pili, ule utaratibu wa kwenda kwenye kombe la shirikisho Afrika haupo tena. Kwa nini haupo? Hashim Mbaga anatueleza hapa kiundani kweli kweli kufahamu hili, na kutoka kwa kasi ambayo wewe unao wa maswali mengi kichwani, tunakwenda kushuhudia utaratibu wa namna gani kwa msimu unaofuata. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mkono salama picha anakupa Olivin Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Simba wa Bahari, Saint Ocean tuko nao pasina kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Karibu sana zungumze na Hashim Mbaga. Kaka, hali yako?
Asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kheri.
Salama.
Watu na muda mrefu hatujaonana.
Na muda kidogo tumpeleka pilika mjini hapa.
Imepita kama miezi mitano nafika, mitano sita.
Kama minne hivi nafikiri.
Minne.
Yeah.
Kwa haraka haraka.
Haraka haraka ya.
Shughuli zinakwendaje?
Sio mbaya, heri.
Mungu anasaidia.
Mungu ni mwema sana.
Sawa.
Asante.
Hashim, kabla tujaanza kuangalia hasa kuhusu Simba kuanzia nafasi ya kwanza, nafasi ya kuanzia hatua ya pili na Young Africans kuanzia hatua ya kwanza, kuna mabadiliko ya kanuni hapa yamefanyika. Mshindi ama ukipoteza mchezo kwenye hatua ya kwanza na ya pili, utaratibu wa kushuka kwenye kombe la shirikisho Afrika haupo tena. Hii imetoka wapi na nini sababu ya shirikisho la mpira Afrika kuleta kanuni hii na kwa nini mabadiliko haya yamefanyika?
Kwanza mabadiliko ya utaratibu au mabadiliko ambayo ya kanuni ndogo ya kila mchuano kila mwaka ni utaratibu wa kawaida unatokana na sababu. Utaratibu wa sasa hivi wa kuondoa playoff ile ambayo iko kwenye Confederation Cup ambayo inakutanisha timu 16 zinazotoka hatua ya pili na timu ya Confederation na timu 16 zilizoshindwa kutoka kombe la Champions League imeondolewa kwa sababu ya cha kwanza ni muda. Muda wa mashindano ni mdogo. Lakini muda kwa sababu gani ni mdogo? Muda mdogo kutokana na kuna mashindano mengine mapya yameanzishwa. Mashindano ambayo ni ya African Super League. Kwa hiyo ile ratiba umeiona hata mwaka huu ratiba imeweza kubanwa kutokana na African Super League imeingilia pale kati, ikaonekana ikiendelea na playoff mashindano yatakuwa ni mengi sana kwa wakati mmoja, yatakuwa kwa mmoja. Lakini sababu ya pili ni kuwapa hadhi mashindano ya Confederation Cup, kwa sababu inaonekana ni kama mashindano ya zamani walikuwa wanasema ni kama cup la loser, watu wakiluza wanakuja kufanya huko.
Hata hapa Tanzania hizo hoja zipo, mchuano ya loser.
Zipo, lakini yes, lakini hapana, ni mashindano makubwa na inajengwa hiyo kwamba kuyapa hadhi sawa pamoja yaende sawa sawa na Champions League kwa sababu limeanzishwa shindano lingine la tatu. Kwa hiyo haya mashindano mengine mawili lazima yapawe hadhi yawe ya juu zaidi ili kufanya mashindano yawe makubwa yote ya CAF.
Sawa. Kanuni hii inaleta athari gani kwa timu za Tanzania na Afrika kwa ujumla labda?
Kwa sasa hivi kwa Tanzania hakuna athari kwa sababu timu zetu zote zimejiandaa vizuri na ziko vizuri, hazihitaji kushikwa mkono, zenyewe zimejishika mkono. Kwa hiyo kuondolewa ile playoff kwetu haina shida.
Okay.
Yeah.
Ikitokea Simba na Yanga wamefungwa huko, basi kwenye shirikisho tutakuwa na mwakilishi ambaye ni Azam na Singida.
Kwa Tanzania sasa hivi ukiangalia upande wa shirikisho kwa Singida na Azam, ukiona na ratiba iliyotoka wana uwezo wa kuingia group stage wakijipanga vizuri. Kule kule wengine ambapo ni Simba na Yanga, kwa ratiba iliyotoka wakijipanga vizuri pia group stage ipo wazi sana, lakini ni mpaka wajipange kwa sababu timu zao zimejulikana na zinajulikana ziko vipi, kwa hiyo ni wao wenyewe kujipanga. Kwa hiyo kipindi hichi kuangukia kutoka kule Champions League kama mwaka jana walivyoangukia huku, hiyo haipo, lakini haikutoi kwamba hutatoka kwenye mashindano, kwamba kule ulipokuwepo unaweza kupambana uendelee mbele, kwa sababu ukiwa na nia hiyo ina maana utapambana mara mbili ili uweze kuendelea, kwa sababu unajua ukipigwa umeondoka.
Sawa.
Yeah.
Sababu ya Simba kuanzia hatua ya pili, Young Africans kuanzia hatua ya kwanza ni ipi? Wanamichezo wanatamani kufahamu sana. Kwa nini Simba ameanzia hatua ya pili?
Kilichotumika pale ni cha kwanza kinachoangaliwa ni timu shiriki zilizothibitishwa kwa msimu husika.
Mwaka huu timu zilizothibitishwa kwa upande wa Champions League ni timu 54, lakini timu kwa upande wa Confederation timu 52. Sasa zinapatikana vipi timu zinapangwa vipi timu zitaocheza hatua ya awali na ya pili? Inaangaliwa, kuna utaratibu wa formula. Katika formula rahisi tu ili watu waelewe, watu wa kawaida, unaenda ili uweze kuingia group stage, lazima uchezeshe timu 32. Sasa katika timu 32 ili upate timu 16 za kuingia group stage. Kwa hiyo ndio hatua ya mwisho kama kuingia group stage. Kwa hiyo ili uweze kupata timu 32 ni lazima uchezeshe timu 64. Kwa hiyo hatua ya juu ya kuchezesha timu 64 ni 64. Kwa hiyo unachukua zile timu 64 zinazotakiwa kucheza ili kupata timu 32, unatoa timu ambazo zimethibitishwa kushiriki kwa msimu husika. Timu za mwaka huu mfano kwenye Champions League zimethibitishwa 54. Kwa hiyo ile 64 ambazo zilitakiwa kucheza kupata 32, unatoa na timu zilizothibitishwa msimu husika 54, unakuwa ni 64 toa 54, unapata 10. Kuna upungufu wa timu 10. Umeelewa? Sasa upungufu ule wa timu 10 unaenda kuutoa kwa zile timu zilizoshiriki msimu huo, timu 54, unatoa zile upungufu timu 10. Ukitoa zile timu 10 unapata timu 44. 54 toa 44, yani toa 10 unapata timu 44. Kwa sababu una timu 54 ambazo zinashiriki mwaka huu, lakini ni pungufu timu 10 kufikia zile timu ambazo zinatakiwa kupata 32. Ile upungufu ndio unaotoa tena pale. Kwa hiyo ukipata timu 44, zile 44 ndio zinaenda kucheza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza ambazo katika timu 44 una maana ukicheza timu 44 washindi unapata timu 22. Kwa hiyo raundi ya kwanza, awamu ya kwanza au first preliminary round inakuwa imeisha kwa timu, unapata timu 22. Zile zinaenda raundi ya pili. Raundi ya pili zinakutana na zile timu 10 ulizoziondoa mwanzo kwenye 54, ukiungana na zile inakuwa timu 32. Zikikutana 16 zinaenda group stage. Hiyo ni kwenye Champions League. Kwenye Confederation unachukua hatua ni ile ile 32 ambazo zinatakiwa kuingia kwenye group stage. Timu zilizotakiwa kushiriki 32 mara mbili yake ni 64. Kwa hiyo unachukua ile ile timu, idadi ya timu 64 ambayo ndio main point, unatoa idadi ya timu ambazo zimethibitishwa kushiriki mwaka huu kwenye Confederation ambayo ni 52. Kwa hiyo ni 64 toa 52 unapata 12. Hizi timu 12 ndio pungufu ya timu ambazo zitakiwa kushiriki lakini zimeshiriki pungufu timu 12. Zile timu 12 unazitoa ndani ya timu ambazo zilitakiwa kushiriki 52 ambazo zipo mwaka huu, unazitoa 52 toa 12 unabaki na 40. Timu 42 ndio zinaanza preliminary round. Kwa hiyo katika timu 42 ukicheza timu 40, 52 toa 12. Kwa hiyo unabaki timu 40 zikicheza unapata timu 20 washindi wa awamu ya kwanza. Zinaenda kuungana na zile timu ulizotoa 12 zinakuwa 32, unapata 16 kuingia group stage.
Sawa. Huo ni mchakato.
Yes.
Sababu ya Simba kuwa kwenye zile 10 sasa.
Sasa ukishamaliza hivyo, kwa ina maana msimu huu timu ambazo zilitakiwa kucheza Premier round ni timu 44 kwenye Champions League na timu 10 zinacheza hatua ya pili, second preliminary round. Umenielewa eh? Kwa hiyo ukisasa umeshapata timu 10, ni zipi?
Hapo sasa.
Umenielewa eh? Sasa unakwenda kwenye ranking point ya msimu wa 2018 mpaka 2022-23, miaka mitano ya ranking ya point ambazo ni za CAF inataka. Timu ambayo imefanya vizuri na imejikusanyia pointi nyingi. Ukiangalia kwenye mkeka ule unachukua timu 10 za kwanza, timu ya kwanza mpaka unaangalia kwenye mkeka Simba ina point 35, iko ya 9. Umenielewa eh? Yanga ni ya 18 ina pointi 20. Umeona kwa Tanzania hizi nyingine hazina point. Namungo ndio ina point moja. Ukijumlisha hizi point zote ndio Simba na Yanga ina point 56 na kitu. Umeelewa? Lakini kila timu ina pointi zake. Kwa maana hiyo Simba iko ni ya 9. Simba ya 9 ukihesabu ya kwanza mpaka timu ya 10 Simba inakuwa iko ndani. Umeelewa? Pale ndani kuna zile timu mbili ambazo hazishiriki. Kwa hiyo unakuta ikaongezeka na orodha ya 11 ikaingia pale. Kwa hiyo Simba inakuwa ndani ya timu 10 bora za msimu husika kutokana na rank point yake.
Sawa. Hiyo ndio sababu.
Sio kwa maana nyingine watu wanaweza kusema Simba imependelewa. Hapana, ni kutokana na juhudi zake za ndani ya miaka mitano kukusanya pointi nyingi. Mfano kama mwaka huu Yanga akiingia Akiingia group stage akienda kama robo finali, ina maana zile pointi 20 zilikuwa zitaongezeka, zitakusanyika nyingi zaidi. Kwa hiyo ina maana ataendelea kupanda point kuwa ndani ya 10 bora, 12 bora, inategemea na zile timu ambazo ziko juu. Kwa hiyo unakuta msimu unaofuata kama formula itakuwa ni hii, hata Yanga anaweza kuanza.
Msimu uliopita Yanga alikuwa finalist wa michuano ya Kombe la Shirikisho. Hoja zimekuwa hapo zaidi. Amefika finali lakini bado msimu huu ameanzia hatua ya kwanza.
Yes, na amefika finals na ndio maana amepata pointi 20 kwa sababu msimu uliopita Yanga alikuwa ana 0 point. Zilikuwa pointi zimeshaisha, ana 0 point. Kwa hiyo kwa msimu mmoja Yanga amezalisha pointi 20 ambazo ndio hizo zimemfanya awe wa 16, wa 18. Lakini Simba kwa msimu mitano amezalisha zaidi ya pointi 60, lakini sasa hivi kwa sababu zinapungua zimebaki 35. Kila mwaka zinapungua na unaongeza. Kwa hiyo ushiriki wa kila mara wa Simba ndio umeifanya kuwa timu ya kuanza raundi ya pili.
Kwa kama msimu huu Young Africans afanikiwa kufika labda robo finali ama nusu, anazidi kuongeza, kwa tutegemee msimu ujao kuanzia nafasi ya pili.
Naam, naam.
Iko hivyo.
Iko hivyo.
Sawa. Nimepata davu ya kinifu Hashim, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Imekuwa tabu kidogo kuonana, mambo ni mengi lakini Mungu amesaidia.
Hamna shida sana. Shukrani sana.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Mwanamichezo huyo ni Hashim Mbaga, mdau wa michezo Tanzania. Hapa tumezungumza naye kiukubwa kweli kweli, kupata ufafanuzi ya kinifu kuhusu Simba kuanzia nafasi ya kuanzia hatua ya pili, Young Africans kuanzia hatua ya kwanza kwa michuano ya Champions League Africa. Kuna vingi ameviweka sawa hapa na tumefahamu kiundani kweli kweli. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo wewe ambaye unanitazama sasa mpaka ambapo tumemaliza. Naitwa Diego, picha na kwa Oliver Trend. Tumepewa nguvu kubwa sana UBA Ujiri Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni, jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo cha uandishi wa habari cha UBA kwa elimu bora.